Mimi nilikueleza mapema huyu mwalimu ataondoka, kwa sababu nilimkataa kuanzia mapema kwamba hakuwa na ueledi mzuri wala walimu kufundisha katika Yanga. Mwalimu alikuwa Nabi, ndo alikuwa anatembelea energy yake. Ile energy imekata ya Nabi, ametoka tengeneza ya kwake, vitu vimekataa. Na mimi nilikueleza mapema kwamba mpaka Disemba tutakuwa naye kwa sababu uwezo wake sisi tunaujua ni mdogo. Wewe ukitaka Yanga uione inakufa, piga kichwa engineer.
Mlitambua vipi kwamba energy ya Nabi inambeba zaidi kuliko mbinu zake? Wapi ambapo mliona kabisa kwamba Gamondi hapa anapoelekea hana maisha marefu ndani ya klabu ya Young Africans?
Aina ya usajili aliyokuja kufanya ndio tulikuja kuona uwezo wake ni mdogo, sababu wachezaji wengi aliowakuta wengi, mwalimu aliondoka, Nabi ndo aliwapointi, lakini yeye kuja kuachiwa akachukua wachezaji waliofeli, kamchukua Chama kafe, umri tayari kashafika sehemu ya kwenda kustaafu, umri umeenda, kaenda kumchukua Dube, uwezo wake unaweza Duke Abuya tunajua nani kamleta, sio yeye.
Clatous Chota Chama, Duke Abuya.
Kuna mtu aliyempointi kumleta katika Yanga, miongoni mwa viongozi wa Yanga ndio aliyempointi yule kwamba mimi namtaka huyu, lakini kaenda kumchukua Baleke aliyefeli. Unanielewa? Ni ambao ni wachezaji ambao hawana uwezo wote wa kuweza kuichezea Yanga, na mpaka sasa hivi ushahidi upo, hawana faida yoyote ya tangu Yanga baada ya wao kunufaika na mishahara ya Yanga. Kwa hiyo hii tuliona mapema kwamba hapa mwalimu hamna.
Mara zote mmekuwa mkiwapongeza viongozi kwenye usajili na majina ya viongozi yanasikika kuliko majina ya walimu. Mpira wa Tanzania, mpira wa Afrika, viongozi ndo wanaosajili, asilimia chache sana walimu ndo wanaopendekeza majina na majina kuletewa majina ambayo wanahitaji. Vipi Jumba Bovu mwangushie Miguel Gamondi wakati kwenye usajili mnamzungumza Engineer Hersi Said?
Inawezekana kwa sababu Engineer Hersi ndio yeye anachokifanya. Yeye ndio akiamua kufanya kile. Ni mfumo wa Yanga ndivyo ulivyo, kwamba engineer ndio brother. Yanga yote unaiona Yanga yote ilivyo. Yanga yote uongozi unajua. Hakuna mtu yote anayekijua ndani ya Yanga zaidi ya Engineer Hersi anachokifanya.
Yaani wanayanga wenyewe hawaelewi.
Hawajui chochote.
Kwa nini unasema hivyo?
Ndio mfumo wao, uongozi wao ulivyo. Ndio mfumo wao jinsi ulivyo. Engineer akitaka kuleta mchezaji analeta, lakini sisi mwalimu wetu ana point. Kama sasa hivi unajua kwa point mtu kutoka Raja Casablanca ni mwalimu anaomba mwenyewe. Ndio muundo wa Simba na Yanga tofauti brother. Sisi watu wa mpira. Unanielewa?
Hakika na unacho.
Mimi na uhakika brother, Simba ni kitu kingine, tuko kwenye sayari nyingine kabisa.
Magori alimtaja tu Pimpin Musa Kamara kwenye ukurasa wake wa Instagram, mkasema yeye ndo amemleta, alafu yeye ndo anaanza kumshutumu.
Ni tempa alipata kwa sababu kwa taarifa sahihi za kufanyiwa unyama yule bwana alikosa ajira. Sasa Pindi Kamara Spider ni mbaya. Ni mbaya.
Ni mchezaji mzuri
No, wewe sasa national team sio national team.
national team,
Sasa unasemaje kwamba hana kiwango?
lakini kasajiliwa na nani?
Ni nani?
Nani mwalimu au ni pendekezo?
Mwalimu ripoti ya Benchikha iliachwa mezani, ilikuwa na maelekezo mengi sana makubwa. Benchikha ripoti yake tukaipitia, mwalimu alivyokuja akapewa na yeye akachangia asilimia kubwa watoto wadogo wadogo waliokuja, na ndio unaona tunapata surprise ndani ya Simba Sports Club kwamba watoto wanapata kupata muunganiko haraka zaidi, kwa sababu ni yeye mwenyewe mwalimu aliwahitaji, alikuwa anawajua na wanamsikiliza, sio unaelewa? Lakini hawa ndugu zangu, huyu ndugu yangu yeye kaletewa kwa kulazimishwa. Hivyo Baraka na mimi msibora nichukue mimi.
Awe mzee Masatu bwana, bwana.
Wewe kuniona?
Umri huu wewe unapiga shuti inafika wapi?
Tunaomba mechi sisi Yanga station na Simba station, tunaomba tumepeleka maombi pale na Jakaya pale. Alafu utakuja kuniambia, utaambia kama Yanga hawajanichukua.
Sasa hapo unacheza na wazee wenzako.
Sasa utaona talent nitakuwa nayo bado ninayo. Kipaji bado kipo, hakina shida.
Wewe umu ushafyonzwa kwenye magoti na nini umu?
Ndio utakuja kuona. Ndio utakuja kuona sasa. Omba siku hiyo iwepo.
Maajabu nayo.
Lakini kikubwa tuseme hii sisi tulitegemea na
Haji Sunday Manara amesema anatoka zake msikitini swala ya Juma siku ya leo, na anaiona taarifa ya mkono wa kwaheri. Amefurahi na amemwambia mkewe apike biriani ya swala mtoto, juisi ya stafeli kutoka Mombasa. Ni kwamba alikuwa anatarajia jambo hili litokee na alikuwa na uchu wa kuiona taarifa hiyo
kila siku nakwambia mimi ni shabiki wa Haji Manara na mimi ni wakili wake.
wa kujitolea
Haji ana mambo mengi sana Yanga anayajua. Nilikwambia Haji ni tatizo kinachomsumbua nini? Ukweli. Haji ana taarifa nyingi sana za Yanga. Na sasa hivi kuna nafasi amepewa lakini bado anaikataa ndani ya Yanga.
hiyo uongozi.
Acha kwenye uongozi wa Yanga. Yule jamaa mambo ya mpira anajua, na hela anayotokea kitu kinachokwenda kutokea anajua. Na hiki kikao kinachoendelea sasa hivi hapa. Ingia kwenye page ya Manara mpaka saa 1 saa 2 unaweza ukapata mapya.
Kwamba kuna lolote inaweza likali Romeo ana mwamba.
Kuna lolote inaweza likatokea, inaweza likatokea. Ah, yule kuna nafasi amepewa haitaki ndani ya Yanga.
Haya, nafasi gani hiyo?
Subiri atatuambia wewe mwenyewe kama anaikubali.
Wewe amwage hapa kama ambavyo yeye alisema.
Haja atasema mwenyewe.
Ipi hiyo, ukurugenzi wa wanachama na
Wewe subiri. Mbona mpo nafasi ndogo?
au mwenezi?
Wewe subiri, wewe subiri tu. Wewe kikao watu wamefunga milango mpaka sasa hivi. Ngoja ufungue milango tutajua. Mpaka saa 1 saa ngapi? Tutaitana. Habari mbizo ikipatikana tutakutana kesho asubuhi.
Orodha inaorodheshwa kuwa hajaondoka mwalimu peke yake. Kuna baadhi ya wale ambao wapo kwenye eneo la uongozi na wenyewe pia fagio limewakumba, kwa maana Young Africans imesafisha. CEO Andre Ntine naye yupo kwenye hiyo safari. Mwanasheria Simon Patrick naye yupo kwenye hiyo safari. Tuangazie walau kwa uchache kwenye idara ya uongozi, unadhani ni wapi kama mkono wa kwaheri utawafikia, unadhani wapi wamekwama na uongozi wa juu Young Africans umeona kwamba sasa ni imefikia sehemu waseme asante kwa upande wao?
Wewe inawezekana unaweza kaondoka. Wewe subiri kwanza tuone. Wewe unawataja ni wachache sana. Mimi nakwambia kikao kinaendelea. Mimi napokuambia nina za ndani kabisa kikao kinaendelea. Wewe subiri, mwache Haji Manara atengeneze biliani ale, lakini mpaka baadaye tutapata taarifa.
Haji Manara ndo anahusika kwenye hivyo vikao au kwa nini unamzungumza Haji Manara?
Yeye ni mwanachama wa Yanga African, anapata habari kama wanachama wa Yanga, anakwenda kula biliani kama mwanachama wa Yanga. Aliyazungumza watu wakamtukana sana, lakini leo majibu yake yanakuwa ni sahihi, sio sahihi.
Ndo haya sasa. Gamondi kaondoka.
Basi muombe msamaha.
Sasa Haji wanaomba msamaha kwa mantiki.
Basi walisema kwamba kwa nini anazungumzia habari za Yanga za ndani za kufanyaje, anajuaje? Yeye ni mwanachama wa kawaida. Ndio wajue Haji sio mwanachama wa kawaida. Kwa hiyo tusubiri Mwenyezi Mungu atujalie afya njema mpaka ifike saa 1, saa 2 kikao kiishe. Kwa sababu kikao kinaweza kisha saa 4 usiku. Acha kiishe. Hao waliowataja kuondoka ni wachache sana. Hao ni wachache sana. Sisi tunajua kuna mtu anamtafuta. Kuna mtu anamtafuta mle kwenye kikao. Subiri kiishe kikao.
Sasa ni uongozi ndo unamtafuta huo.
Wenyewe pale kwenye kikao pale kwenye kiongozi, wewe subiri, mbona kuwa na haraka Jafeti? Mbona haraka?
Mambo yanaanza kuwa mazito.
Mambo yameshakuwa mazito.
Mechi mbili tu.
Na wana Mungu mkubwa Yanga, break ya FIFA ndio imekwenda kuwanusuru. Tunazungumza mechi mbili, lakini mechi zingekuwa zinaendelea Yanga kesha kufa tena mechi nyingine mbili.
Yanga hawa ambao ni bora wanatetea ubingwa huu msimu wa 4 wanataka kubeba mfululizo.
Oh. Mpaka sasa hivi kwenye 100 wana 70% ya ubingwa.
Sasa hizo 30 hauoni ni ndogo kwa yeye kuchukua kwa hizo 20?
Sasa mpaka uje uziungo zitafute zitimie 100 unapata ngapi? Simba kipindi wakati wana asilimia ngapi?
Ndio tujiulize atakuwa amejitafuta kwenye ngapi, kwa sababu unajua
Leo limeshaisha mwaka huu 2024, 2025 Simba bingwa, Simba bingwa wa shirikisho 2025. Haya yote nazungumza, tunza klipu naambia. Ila na ujumbe rafiki yangu, na ujumbe mmoja Jafeti, mimi namuomba sana Karia.
ujumbe upi?
Hakuna rais wa shirikisho aliyefanikiwa ndani ya Tanzania kama Karia. Lakini nataka kujua ni dhaifu ama sio dhaifu.
Kwa nini?
Nataka kujua kwamba yule ni dhaifu sio dhaifu. Bodi ya ligi imepewa kazi na nani?
Shirikisho kwa miguu Tanzania.
La mpira. Tukizungumza mzungumzia Karia, si ndio?
Naam, rais wake.
Rais wake. Nataka kujua kanuni ya Yanga kuhama uwanja. Nataka nione Karia yupo kwa ajili ya mpira wa miguu Tanzania na kusimamia sheria na kanuni za TFF ama yupo tu kwa ajili ya shughuli zingine. Ile ya kuhama uwanja tunataka tulijue Watanzania wote. Tunasubiri bodi ya ligi itoe majibu ambayo inakwenda kutoa. Je, wanaruhusu Yanga ahame?
Unadhani wakiruhusu watakuwa wamewapendelea Young Africans ama
Si ndio maana nimezungumza. Tunataka tujue, je, kanuni hiyo ipo? Uwanja wa Azam una mechi 3. Uwanja wa KMC una mechi 2. Nafikiri nikizungumza unamaanisha kuna saa 8, kuna saa 10, kuna usiku. Huyo Azam Complex.
Azam Complex?
Kinondoni na mechi 2, saa 8 na saa 10. Tunapeleka pale, huenda ulikuwa na ratiba ya kucheza mechi 3. Pale Taha hatuna. Hii ratiba ya bodi ya ligi itabaki hivyo ilivyo ama wataibadilisha?
Lakini umemsikiliza vizuri Karim Boimanda, afisa habari wa bodi ya ligi?
Kwa sababu ya timu moja kuweza kuhama.
Hujamsikiliza?
Mimi nataka kwa sababu barua official haijatoka na bodi ya ligi.
Bado Young Africans hawajajibiwa kutumia uwanja wa KMC.
Na sisi tunaweka tahadhari. Unajua kama kuna mtu kakamatwa yuko jela ameua, watu wanasema kwa tunataka tuone anaachiliwa ama anakwenda kunyongwa. Sio, unanielewa? Wanajaribu watu kujua kosa mtu alilofanya. Kwa mfano kama mtu amemkata panga makusudi, si wanajua yeye anafanya makusudi. Tunataka kujua hilo. Yaani hiyo sio tunataka kujua kwamba je, Karia yupo kwa ajili ya mpira wetu wa miguu Tanzania? Bodi ya ligi iko chini ya TFF, ndio imepewa kazi kusimamia ligi yetu, si ndio? Tunataka kujua hii kanuni wanasemaje?
Lolote la kumalizia, unawaambia nini wana Simba?
Watanzania wote, dua na sala kesho Kongo kwa ajili ya timu yetu ya taifa. Hakuna excuse yoyote mwenye kujua kufanya afanye, kwa sababu lazima sisi qualify. Itakuwa ni aibu. Uganda tayari kashapata tiketi. Libya kashapata jana tiketi kamfunga Rwanda. Kwa hiyo tubaki sisi na mechi mbili, lazima tupate pointi 6. Kwa hiyo kesho piga ua. Mwenye kujua nani dua, mwenye kujua kuomba anavyoweza kuomba, tuwe pamoja na timu yetu tuiombee, angalau tupate ushindi, tujisogeze kidogo. Tubaki na mechi moja Dar es Salaam, ni ngumu, lakini nina imani kwamba timu iliyoteuliwa, wachezaji wakiwa na spirit ya kuona kwamba kuna Watanzania wanaweza wakafa, wakapata malazi, wakaumia, wakateseka kwa sababu ya matokeo tutakayopata sisi na Ethiopia, ni wao wenyewe kwamba bendera walioishika wajue kuna Watanzania wameishika bendera pamoja. Kwa hiyo mechi hiyo tunaiomba sana Watanzania, tukae kwenye TV tuiombe timu yetu.
Nakushukuru sana mzee Masatu.
Tuko pamoja ndugu yangu, tuko pamoja.
Shukrani sana.